Vitu ambavyo vinakwamisha watu wengi vipo vingi, vipo vingi, na yako mambo mengi sana ambayo yanakwamisha watu wengi sana kwenye maisha. Vile tu unashindwa kuendelea mbele, vile tu mambo yako yanashindwa kuendelea vizuri, vile tu unashindwa kujikwamua mahali, yani kuna namna umestuck sehemu fulani. Yako mambo mengi ambayo ndo yanachangia hayo matatizo ama yanakutengenezea hayo matatizo, na niko hapa kwa ajili ya kukusaidia tu kwenye eneo dogo, lakini vile Roho Mtakatifu atatusaidia kuendelea kufahamishana zaidi ama kupeana maelekezo zaidi, basi tutaanzia tulipoishia. Lakini nataka tu nikuonyeshe namna ambavyo mara kadhaa umejikuta unakwama mahali na labda unaanza kutafuta mchawi, unaanza kutafuta kitu gani kinasababisha ama mambo gani yanasababisha, na unashindwa kupata jibu sahihi ama jibu la kueleweka. Lakini jitahidi sana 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 kuwa makini na yule unayemwambia kuhusu next move yako ama hatua yako inayofuata, your next move. Kinachofuata kwenye maisha yako ni kipi? Unajua mara kadhaa tumejikuta tunajitengenezea maadui tusiowajua, maadui tusiowafahamu, kwa sababu tumekuwa very open, tumekuwa wawazi sana kwa wenzetu, tumekuwa wawazi sana kwa watu waliotuzunguka, tumekuwa wawazi sana kwa watu ambao hata wao sio wawazi kwetu. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza. Sio vibaya kumweleza mtu mambo yako, but usiwe muwazi to the extent ambayo unajikuta unajianika na unaelezea udhaifu wako, unaelezea maisha yako kiundani zaidi, kiasi kwamba hata adui anapotaka kukuattack, anapotaka kukushambulia, inakuwa ni rahisi sana kwake. Unajua, unapokuwa hautabiriki, listen carefully, unapokuwa hautabiriki, unpredictable, hautabiriki, ni ngumu sana adui kukushambulia, kwa sababu anajiuliza aanzie wapi. Akijaribu kupiga labda kwenye mahusiano yako, anajiuliza kwanza, vipi kama mahusiano yao yamenyoka? Nikitafuta kumpata labda mtoto, labda vipi kama amenyoka? Vipi nikijaribu kwenda kwenye uchumi, biashara, vipi kama imenyoka? Yani anakuwa anaumiza kichwa aone namna gani anaweza akakushambulia, na inamtake time na inamchukua muda wa kutosha sana kukusoma, na pamoja na kwamba anaweza akachukua muda wa kutosha kukusoma, bado anaweza asikuelewe kiundani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mipaka ambayo umejitengenezea, kuna boundaries, kuna mipaka, vizuizi ambavyo umejiwekea ya kwamba wanatakiwa waje kwenye maisha yako, lakini wanatakiwa waishie hapa. Mimi na wewe tunajua kwa habari ya Samson na Delila. Ilikuwa ni ngumu sana na kilimpelekea Delila kuhangaika kumsoma Samsoni, na hakuweza. Samsoni asingefungua kinywa chake kueleza undani wa siri yake, Delila angehangaika mpaka Yesu anarudi, asingejua chochote. Are we together? Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Nenda kacheki kwa habari ya Yesu kabla wakati haujatimia wa kuyapitia mambo aliyoyapitia. Walikuwa wanamwambia, wanamueleza baadhi ya vitu ili wamkamate kwa maneno yake, kwamba eti wewe ndiye fulani, wewe ndiye hiki, wewe ndiye, anasema wewe wasema, wewe wasema, wewe wasema. Kwa nini alikuwa hafunguki kabla? Kwa nini Yesu alikuwa hajiachilii na kujielezea yeye ni nani kabla? Kwa nini? Why? Kwa sababu alikuwa kwenye mission ambayo anatakiwa aiaccomplish kwanza. Alikuwa kwenye shughuli ambayo ametumwa na baba yake ili aweze kuitimiza kwanza hapa, alafu baadaye ndo aruhusu mambo mengine kuendelea. Lakini angeanza kujitangaza mapema, kujiexplain yeye ni nani mapema, angeshambuliwa mapema na huenda hata asingelifikia lile kusudi. Na wengi sana mnashindwa kufika kwenye makusudi yenu kwa sababu kuna vitu ambavyo haukutakiwa kuvieleza leo, wewe unavieleza leo. Kuna mambo ambayo haukutakiwa kuyaweka wazi leo, wewe unayaweka wazi leo. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Namba ya madhabahuni kama unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi ni 0758 708804, 0758 708804. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Watu wengi sana mmepewa zawadi na Mungu. Kuna kitu umepewa na Mungu ambacho unatakiwa kwa akili yako sasa uone namna gani unaweza ukashirikiana na Mungu kukiprotect, kukilinda, kwa wewe kuacha kufungua fungua mdomo wako mara zote, kwa wewe kuacha kukiongelea hicho kitu mara zote. Wengi mnatoa siri za ndoa zenu na ndio maana ndoa zenu zinapigwa. Wengi mnatoa siri za watoto wenu, ndio maana watoto wenu wanapigwa. Wengi mnatoa siri za maisha yenu, ndio maana mashambulizi hayaishi. Kwa nini? Kwa sababu unafungua sana kinywa kueleza mambo yako ambayo hukupaswa kueleza. Unaeleza nini na unamueleza nani? Jitahidi sana kuwa makini. Unamueleza nini huyo mtu na unamueleza nani? Unamueleza nani na unamueleza nini? You have to be careful. Sio kila mtu ni wa kumweleza mambo yako ya ndani, sio kila mtu ni wa kutoa tu siri zako na kuziachilia kwa watu. Hapana, hapana. Utashambuliwa mapema hata kabla ya kitu ambacho unatakiwa ukizalishe kitakuwa kijatoka. Jaribu kujifunza kwenye maisha ya Yesu kwa miaka aliyokuwa nayo, miaka ambayo tulimtambua na vile Ambavyo alikuwa anaishi hapa duniani, namna ambavyo alikuwa anaoperate mpaka akaja akaanza kuanza kulitimiza lile kusudi lake, na bado akawa kuna vitu haviweki wazi, kuna vitu haviweki wazi. Ndio maana kuna mahali mpaka wanafunzi wake wakaenda wakamuuliza, mbona tukiwa na wale watu unazungumza sana kwa mifano? Mbona tukiwa na makundi ya watu unaeleza sana kwa mifano? Anasema akatoa sababu zake za msingi ya kwamba saa bado wale kwa sasa hawatajua hiki, wanatakiwa wajue kwanza hapa, waishie hapa, waishie hapa. Kwa nini? Kwa sababu mara kadhaa ukijaribu kueleza vitu vyako vya ndani sana, adui anatengeneza mpenyo wa kukushambulia. Na inawezekana kabisa. Mimi nakwambia ukweli, wengi ndoa zenu leo hii zinapitia kwenye changamoto kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya ndani uliwaeleza watu. Mbona maushahidi yapo tu na shuhuda zipo tu ya kwamba kuna mtu tu, watu ni wako tu kwenye mahusiano wa chumba, sijui anajaribu kumuelezea mchumba wake kwa mtu mwingine, anamuelezea uzuri wake, yukoje, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Akaja akashangaa rafiki yake akapita na mchumba wake. Ni vitu ambavyo vipo, vile tu unaelezea vile unatengeneza hela, biashara yako inavyo run, siri za biashara yako unaziweka tu hadharani, unaweka hadharani. Listen to me, nikusaidie hapa ninapokamilisha. Shetani ama adui yako hawezi kushambulia kitu ambacho hakijui. Narudia, adui yako ama shetani hawezi kushambulia kitu ambacho hakijui. Kinachojulikana ndo kinachoshambuliwa. Are you listening? Kinachojulikana ndo kinachoshambuliwa. Kwa vile ambavyo unaendelea kuweka wazi mambo yako sio vibaya, but you have to be careful. Vile ambavyo unaendelea kuanika mambo yako, labda kwa marafiki, labda mtandaoni, labda sasa hivi sometimes mpaka ndugu sometimes wapo ambao hawako salama. Unaweza tu ukawaelezea, jamani, sasa hivi ndo nataka nianze ujenzi, kama ndugu zangu nahitaji maombi yenu, nahitaji hiki na hiki. Unashangaa mashambulizi ambayo utakutana nayo, na yanatoka ndani ya same blood, ndani ya familia, wanakuattack, wanakushambulia. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Kuna watu ambao wanafurahia we kubaki kwenye level ile ile, alafu wao waendelee kukusaidia. Lakini unapoanza kuonekana kama unaanza kujimudu sasa, hauwaombi tena hela ya kula, hauwaombi tena hiki, hauwaombi tena hiki, wanageuka kutoka kuwa marafiki wanakuwa maadui. Hakikisha unaungana na mimi kwenye ibada zetu za usiku. Kuna mambo nataka nikuelezee zaidi, kuna vitu nataka niviachilie kwako zaidi, namna ya kuprotect your next move, namna ya kuilinda hatua yako inayofuata, na namna ambavyo unaweza ukamuhusisha Mungu katika kusimamia hatua yako inayofuata, kwa sababu hatua zako ni lazima ziongozwe na Bwana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Namba ya ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, we are here for you. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia pia. 0758 70 8804. Ulimwenguni kote tunakufikia, unawasiliana na sisi na tunajua namna gani tunaweza tukaachilia maarifa, neno la madhabahu na ushauri wa kiroho ambao utakusimamisha tena. Utunzwe na Bwana Yesu na usikose kwenye ibada ya usiku saa 9. Shalom kwa sasa.
Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote